E bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo bwana, tumekutana na mtumbadi ABIKUBANGA. Mambo vipi mzee wangu?
Fresh, inakuaje baba?
Fresh kama kawa.
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
Fresh bwana. Ai, se jana nchi imesimama bwana.
Ndiyo, nchi imesimama kwa sababu tukio alikuwa dogo, ya tukio liliandaliwa, watu wamealikwa, wamealikika. Ya of course nimefurahi, na mimi nimefurahi sana kuona watu wameitika kwa wingi, au vibana ma celebrity walikuwepo wengi, watumishi wa serikali walikuwepo wengi. Kwa hiyo imependeza, of course inaonekana watu namna gani wana support game ya Bongo Flava, Bongo Flava zidi kusogea mbele, lakini namna gani watu wanamkubali mama na namna gani watu wamekuja kusupport album ya mama ya.
Watanzania wameitika, nchi imeitika, wasanii wameitika. Nimeona wimbi kubwa sana la ma celebrities mbalimbali wametokeza pale. Ni wote wale, ina maana wanakubali kile ambacho anakifanya Harmonize, ama Harmonize amekuwa akiishi vizuri na wasanii wenzake.
Yeah, of course Harmonize anaishi vizuri na wasanii wenzake, na ndio maana hata kwenye swala la mialiko umeona hajabagua. Kila mtu amemwalika, amewalika watu wa Kings Music, amewalika watu wa Wasafi, amealika kila aina ya watu. Umeshanielewa, watu kwenye Bongo Movie amewalika, watu kwenye tasnia ya football amewalika, lakini pia wasanii wenzake wa kwenye music amewalika. Kwa hiyo hajabagua, anaonekana yuko peaceful. Kama kuna tatizo hapo sasa ndio tunaonekana kwamba tatizo liko upande gani, lakini anaonekana kabisa dogo anaamua kujishusha na dogo anatamani watu waelewane, watu wasapotiane, watu wasogeze muziki wetu mbali.
Watu ambao wachache ambao wamealikwa na hawakutokea ikiwemo Diamond, Zuchu, Alikiba na watu wengine ambao hawakutokea katika tukio kubwa kama la jana. Yuko rais, mpaka rais akawa anawaulizia wako wapi hao, mbona siwaoni? Ni design kama vile kwa mama wana act kama wako sawa, alafu in reality hawako sawa.
Ya sasa hapo sijajua kwamba wameshindwa kutokea, labda kama na wenyewe walikuwa wamepata hafla zao, labda walikuwa na mazingira mengine ambayo yamewabana yamefanya kushindwa kutokea, lakini kiupande wangu mimi kiukweli, kwa sababu mimi mtu ambaye nimenyoka sana, mimi naona kama ni jeuri tu kwa kuona labda dogo amewapiga bao, labda dogo amefanya kitu kikubwa, ameandaa kitu kikubwa na watu wameitika, watu wameenda kumsupport na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama ingekuwa sio jeuri, hamjatokea, of course dogo ameonyesha respect kwenu, lakini hamjatokea. Na nyinyi takiwa muoneshe respect kwake kwamba bana sisi hatujatokea, lakini kuna moja mbili tatu. Umeshanielewa? Ya vitu kama hivyo. Ikiwezekana mpost hata album ya mama. Baba na congratulations mama, congratulations Harmonize, kitu kizuri, vitu kama hivyo, umeshanielewa bana. Lakini sasa ukisema tu kwamba bana hujatokea, halafu hakuna ripoti yoyote, haujafanya kitu chochote cha kuonesha kwamba hujatokea, kwa nini? Maana yake inaonekana bado una kitu. Umeshanielewa? Ya, inaonekana bado una kitu moyoni, lakini kama ingekuwa hauna kitu, unge respect kama alivyo respect dogo. Ya, dogo ameamua kujishusha, ameamua kuweka usawa. Ya.
Show ilikuwa kubwa sana, maandalizi ni makubwa sana na watu wameitika, performance kali, maandalizi makali, FM wamefanya vitu vikubwa pale, stage kali na vitu kama hivyo. Kwa kuitazama show, kwa sababu ulikuwepo na umekuwepo katika tukio zima, kwa kuitazama show, ukipewa nafasi ya kuichambua show ya usiku wa jana, ilikuwa show ya kiasi gani na iko katika ubora upi?
Ni show ambayo kwa kiupande wangu sijawahi kuiona tokea Tanzania imepata uhuru. Na sidhani kama kwa miaka hii ya uzima wangu nitaweza kuiona msanii yoyote afanye show kubwa kama ile alafu aweze kumwalika mgeni rasmi Mheshimiwa Rais ambaye bado yuko madarakani na aweze kuja bro. Iko ndo kitu ambacho nimekiona cha utofauti zaidi, umeshanielewa. Lakini pia kwenye maandalizi ya show, ukiangalia kabla mama hajaingia na mpaka mama alivyoingia pale ndani, wimbo wa kwanza Harmonize kuperform, ukiangalia stage namna ilivyotengenezwa, yani kuna vitu fulani vya kizalendo sana ambavyo vimefanyika kwenye stage. Kwa sababu nimeona pale kuna bodaboda, na ukiangalia watu wa hali ya chini wengi ajira yao kubwa vijana ni hiyo bodaboda, lakini pia nimeona pale kuna madafu pale kuna baiskeli ambayo imebeba madafu pale, ya of course. Lakini pia nimeona kuna mama ntilie pale wanapika live, nimeona pale kuna bi mkubwa anatwanga unajua ile kumba kuna Tanzania sio Dar es Salaam tu peke yake, kuna mpaka vijijini huko, umeshaelewa. Na kuna baadhi ya vijiji mpaka leo mashine hazijafika za kusaga. Yaani ukihitaji mashine ya kusaga ni lazima utoke uende kijiji cha mbele kilichochangamka labda au ni mjini kwao ndio ukasage, umeshaelewa. Kwa muoneshe ile reality kwamba kuna watu wanatwanga huko mpaka leo wanatumia mikono kusaga chakula, umeshaelewa. Lakini pia nikaona kuna baskeli zile kama za urembo vile vitolori vile vya kuuza sijui vichanio, vibanio, vinini nini, unajua zile za machinga zile.
Nimeona pembeni, yani nimeona vitu vingi vingi pale stejini vinafanywa live kipindi Harmonize anaendelea kuperform. Kwa hiyo hicho pia nimeona ni kitu cha utofauti sana, ni creativity kubwa sana ambayo imefanyika hapo, umeshanielewa. Ya kama ni EFM, kama ni Konde Gang wenyewe ambao wame arrange hicho kitu, basi wametisha sana kwenye engo hiyo. Of course show ilikuwa kabambe, sound inasikika vizuri, no makelele. Of course msanii anaimba anasikika vizuri, umeshanielewa bana. Yeah, of course tumependa. Yeah, tumependa sana. Issue ilikuwa kubwa sana upande wa vyakula, watu wamekula wameshiba, security hapo nje ndio usiseme. Yeah, unajua kuna watu kibao wameshindwa kuingia kwa sababu walifika saa 2 na dakika 1. Umeshanielewa, kwa sababu alitangaza mwisho kuingia ndani saa 1:30 ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa ameingia. Kiprotocol akishaingia rais haruhusi mtu mwingine tena kuingia. Lakini ikaongeza tena kama nusu saa. Kwa hiyo ni mpaka saa 2. Kuna watu wamefika saa 2 na dakika 1. Naona kuna clip cha dadangu Wema Sepetu kinaenea sana mtandaoni kwamba alichelewa kufika. Alifika kidogo nyuma ya muda. Kwa hiyo ameshindwa kuingia, mtu maarufu kama yule, umeshanielewa Wema Sepetu, lakini ameshindwa kuingia. Fikiria watu wa kawaida wangapi ambao wamekosa kuingia kwa sababu ya kurate. Kwa hiyo upande wa security bana, ilikuwa very security, yani nimependa sana. Of course unaona kabisa kwamba issue imeandaliwa na imeandalika au vipi bana, watu wamearrange vitu, vitu vinaenda kimpangilio, watu wanacheza on time na watu hata walioalikwa wengine wamefika pale on time. Kweli unaona kina Ommy Dimpoz pale wamefika kwa ndani ya muda, kina Maniota, kina Master J, watu wakubwa wengi, waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mwana FA, watu wengi wamefika on time kabisa, umeshanielewa. Yeah, kwa hiyo issue kwenye upande wa maandalizi na vitu kama hivyo nimependa sana. Ni issue ilikuwa noma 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 sana ya.
Turudi kwenye swala la muda hapo kabla sijasahau, na kitu ambacho kimemkuta Wema kushindwa kuingia katika show na akionekana na dhurura dhurura nje kwa sababu tayari amefika nje ya muda. Kwa mastaa wa kibongo wamekuwa hawazingatii muda, na sio mastaa tu, hata Watanzania waliokuwa wengi, swala la muda huwa hawazingatii. Na katika matukio kama hayo, star mkubwa ambaye anajiona yeye ni mkubwa anakuja mwishoni, limadi apate ile tension kwamba saizi anaingia mtu fulani. Kwa hili ambalo limemkuta Wema jana, ni funzo kwa kiasi gani kwa watu wengine na mastaa wengine?
Yani ndio kama hivyo, wanatakiwa wanapokuwa wanapata mialiko kama ile kwenye show kubwa kama zile, basi wacheze sana na muda, umeshanielewa ya, wacheze sana na muda, wawe makini sana na muda, kwa sababu time ndo kila kitu. Watu wana arrange vitu kwa muda, hata namna ambavyo msanii pale ana perform stejini, a perform tu hivi hivi kwa kuperform, ana perform kwa muda. Nyimbo zimeandaliwa, ata perform nyimbo kadhaa, umeshanielewa. Baada ya muda kadhaa atapanda kiongozi kadhaa kutoa risala kadhaa, labda baada ya hivi atafanya hivi, yani vitu kama hivyo, umeshanielewa. Kwa hiyo inajulikana kabisa show ndani ya muda kadhaa itaisha. Mimi kuna ndugu zangu wengi tunatuambia tume switch channel ETV saa 4. Tumekuta tukio limeisha. Nikamwambia yes, kwa sababu palikuwa pana president pale, tukio haliwezi kwenda mpaka saa 7. Tukio limeisha saa 4, limeanza saa 1:30, limeisha saa 4. Kwa hiyo tukio limeenda ndani ya masaa 2.5 tu. Tukio zima limeisha.
Ratiba zote zimefuatwa kwa wakati.
Ratiba zote zimefuatwa kwa wakati, namna ya kuingia, namna ya kutoka, namna ya kuperform na namna ya watu kwenda kuongea. Hapa niliona Mheshimiwa Chalamila hapa aliongea, mkuu wa mkoa akasema nimepewa dakika 5 tu. Mheshimiwa waziri, no, waziri wa michezo, tamaduni, sanaa na michezo, alipanda pale akasema amepewa dakika 5 tu za kuzungumza. Kwa hawezi kuzungumza yani mbele ya huo muda. Yeah, of course, umeshanielewa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila kitu pale kimefanyika katika arrangement nzuri sana ya.
Tukuja kwenye swala ambalo ni la kushangaza zaidi na sifikiri kama liwahi kutokea huko nyuma, kitendo cha msanii, tena msanii wa Bongo Flava, miziki ambayo inakuwa inaimba vitu vingi tofauti tofauti, iwe kuelimisha, mapenzi, wakati mwingine vitu vingi ambavyo ni vya kiujana sana, kumwalika rais wa nchi, alafu sio tu rais, ni mama, katika tukio kama lile. Unafikiri ilikuwa ni rahisi kwa kiasi gani, ama ni rahisi kwa kiasi gani kwa rais kuweza kukubali wito wa Harmonize? Yani Harmonize amekuwa na kitu gani special tofauti na wasanii wengine mpaka rais wa nchi kuweza kumkubalia na kuweza kuhudhuria katika shughuli yake?
Ni discipline tu, hamna kitu kingine, kwa sababu kama kuimba wasanii wote wanaimba, kama hit song wasanii kibao wanatoa hit song, wanaangalia discipline, umeshanielewa bana. Msanii gani ambaye sasa hivi ana discipline, anafanya vitu kwa kujitambua, umeshanielewa. Amegundua Harmonize ni msanii ambaye ana discipline. Anafanya vitu kwa kujielewa, lakini pia ukiangalia hata nyimbo zake pia zina maudhui mazuri, haimbi matusi, umeshanielewa bana, anaimba vitu ambavyo mtu yote unaweza kusikiliza hata na mzazi wako. Vitu kama hivyo vingi wameviangalia serikali, wamegundua kwamba huyu kijana wetu ni mtu ambaye anajielewa sana. Umeshanielewa, anafanya ngoma nzuri, anajituma, ya ana respect, vitu kama hivyo ya.
Mama Konde jana design kama amefurahi sana kuona mwanae amefanya tukio kubwa sana, akashindwa kuzuia hisia zake, akapanda kabisa pale juu, na Mama Konde akapata nafasi ya kukutana na rais, kupeana mikono nini.
Ni kama ametimiza ndoto kwa mwanamke wa maisha yake, kwa maana ya mama yake, na amekuwa akiwazungumzia very positive kila siku wanawake Harmonize. Ili pia unalizungumzia?
Mama na nusu of course amezaa, amelea, amekuza. Lazima awe na furaha kwa sababu anaamini kwamba kumbe malezi ambayo nimemlea mwanangu yamemsaidia. Umeshanielewa? Ndio kitu ambacho Mama Konde ana furaha sasa hivi kwa sababu ameprove wrong watu, ameprove wrong Tanzania kwamba bana nimemzaa Harmonize, nimemlea Harmonize, leo amekuja kuwa mtu fulani. Kwa hiyo inaonekana hata kipindi kwenye makuzi yake alikuwa anamsihi sana mwanangu, labda usikate tamaa, vitu kama hivyo, labda umeshanielewa, au mwanangu bana soma, elimu itakuja kusaidia baadaye, kwa sababu vitu wanatuambia sana wazazi wetu, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo unapomwona mtoto wako amefanikiwa, unaamini kabisa katika ufanikiwaji wake kuna asilimia kadhaa zimetoka kwako, na ndio maana umeona amekuwa na furaha kubwa. Mzazi yote anatamani iwe vile, umeshanielewa. Ya, yani kuna asilimia kubwa sana ya ufanikiwaji wa Harmonize imetoka kwa mama yake. Ukiachana na hayo tu makuzi, malezi, lakini pia kumbless. Ujue sio kila mzazi anakubaliana na unachokifanya. Unaweza kuwa unafanya kazi nzuri tu kukupa hela, lakini mzazi wako akawa hapendi kile kitu unachokifanya hata kama kinakupatia hela. Anatamani upate hela kwa njia nyingine.
Ambayo yeye anaona iko sawa.
Umeshanielewa? Ambaye anaona iko sawa, lakini Mama Konde amebless kwamba bana mwanangu, muziki sawa, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama utafanya katika hali ya kuheshimu, utakupatia kipato na utaweza kusaidia familia yako of course. Harmonize sasa hivi muziki unampatia kipato na anasaidia familia yake. Kwa hiyo mama lazima afurahi. Of course alikuwa shangwe sana jana. Ya, alifurahi sana. Hata mwenyewe nimefurahi pia kuona mamake amefurahi vile ya.